Tulikaa chini kama kikundi tukaona ule uharibifu unaoendelea town wa nyama ambazo hatujui zinakotoka. Tukakaa chini kama kikundi ama wauzaji wa nyama wa hapa town, tukajadiliana tufanye kazi tukiwa kimoja ili tuweze kujuliana hali, kujuliana pia nyama kule tunatoa nyama, ili tuweze kusaidiana kuendelea tukiwa pamoja. Hiki kikundi kama vile mmepewa mwelekeo, tumefanya kazi mingi ambayo tumeweza kutoa stika ambayo itakuwa tumeweka hapo kwa buchari zetu. Kwa ile buchari utakuwa unaenda, utakuwa unapata hiyo stika. Hiyo stika inakusaidia wewe kama mnunuzi wa nyama kuweza kujua huyo memba ni mtu ambaye ameauthoriziwa na hiki kikundi kuuza nyama, sababu ni mtu tumemwangalia tukaona hauzi nyama mbaya, anajua nyama amepita ama ametumia ile njia inafaa ili nyama iweze kuingia kwa butchery. For example, kuna mambo ambayo inafaa kuwa inafuatiliwa kutoka kwa slaughter mpaka nyama kuingia kwa butchery. Hiyo nyama kutoka slaughter mpaka kwa butchery, kuna zile njia inafaa kubebwa nayo. So ukiona memba ambaye ako na stika kama hiyo, huyo mtu amekubalika na amemeet zile matakwa anatakikana kama kikundi ama muuzaji wa nyama kuweza kuwa anauza nyama katika butchery. So wewe kama mnunuzi wa nyama, ukinunua nyama be very cautious, sababu nyama ni mingi ambazo zina trade huku. Hakuna mtu ambaye hajaziona, amejua. Napata tumechinjiwa punda, tumechinjiwa mbwa. So hizi nyama ni mingi huku sokoni. So sisi tunawahakikishia nyama yetu ambayo tunauza ni nyama ambayo ni quality na imeapproviwa na imepimwa na daktari na imeauthoriziwa kuwa pale.